Wanafunzi 1500 katika shule za msingi Salama A na B zilizopo wilayani Bunda walazimika kusoma kwa kupokezana kutokana na shule hizo kukabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Na katika michezo, serikali imeeleza umuhimu wa nchi kuwa na wataalamu wa miundombinu ya michezo ili kuongeza ufanisi wakati wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali kuelekeza mashindano ya CHAN na AFCON 2027. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi hiki cha Asubuhi Njema ambapo unapata nafasi ya kuweza kujua taarifa mbalimbali kwa upande wa habari za kitaifa na habari za michezo na burudani. Jina langu ni Fatma Hassan, karibu tuanze na habari za kitaifa. Wanafunzi 1500 katika shule ya msingi Salama A na B zilizopo wilayani Bunda mkoani Mara wanalazimika kusoma kwa kupokezana kutokana na shule hizo kukabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Musa Makali anayo taarifa kamili.
Hapa ni shule za msingi mbili zilizopo eneo moja, yani Salama A na B katika halmashauri ya wilaya Bunda mkoani Mara. Utaratibu wa masomo unaotumika katika shule hizi ni wa kupokezana kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa, kilio kinachotolewa na wanafunzi pamoja na wazazi.
Wanakuja wengine watoro, wanakuja anakuta leo, anakuja leo, kesho haji, kesho kutwa hivyo hivyo. Madarasa yakiwepo tutafaulu sana.
Changamoto ya kuja jioni, watu wanakuta amefanya kazi hata nyumbani amechoka, lakini akianza kusoma asubuhi alafu saa 4 apate chakula au saa 6 ataendelea kuendelea na vipindi vizuri, atasoma vizuri.
Shift inachangia kurudisha maendeleo ya shule kutokana na umbali, watoto wanatoka mbali kuja shuleni.
Kusoma kwa kupokezana kunatajwa baadhi ya wanafunzi kuanza utoro, hususan wanaosoma mchana. Hivyo vyumba vya madarasa 19 vinahitajika ili kuondoa changamoto hiyo.
Uhaba wa vyumba vya madarasa imepelekea changamoto ya watoto kusoma kwa shift, kwa sababu ukiangalia mazingira haya shule ziko mbili zina zaidi ya wanafunzi 1500.
Kutokana na changamoto hii, benki ya NMB wanakabidhi vifaa vya kuwezekea vyenye thamani ya shilingi milioni 10.
Msaada huu tunaokabidhi leo hii ni pamoja na kwa shule hizi mbili ya Salama A na Salama B. Ni Salama A watapata mabati 72 na vifaa vingine vya uwezekaji. Watapata Salama B nao watapata mabati 72 kama ambavyo shule ya Salama A imepata, lakini pia wamepata kenchwaya PC 25 kila shule, ambayo jumla kuu ya msaada ambao tunaukabidhi leo ni shilingi milioni 10 kwa shule zote mbili.
Upungufu huu umesababisha utaratibu wa kusoma uvurugike kidogo, kwa sababu kwenye shule hizi mbili watoto wanasoma kwa kupokezana. Lakini msaada huu mlioutoa utatusaidia sana kuondoa ile double shift.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Salama A hapa wilayani Bunda mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Musa Makali. Msimamizi mkuu wa taasisi ya Ahlul Baiti na Umra Group Hajat Asia Idarus Hassan amesema uwepo wa miundombinu bora ya elimu katika jimbo la Micheweni imechangia ongezeko la ufaulu kwa wanafunzi wa skuli za msingi kwa mwaka 2024. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye hafla kwa zawadi ya wanafunzi waliofaulu michipuo kutoka skuli zilizomo katika jimbo la Micheweni, Hajat Esha amesema ufaulu huo umechangiwa na uwepo wa miundombinu mizuri pamoja na ushirikiano wa wazazi na walimu.
Kuwapongeza wazazi. Wazazi ndio wanastahiki pongezi kubwa, kisha walimu wao, walimu wa watoto wao. Mzazi ana jukumu kubwa, lakini mwalimu ana hima zaidi, kwa sababu haya yote leo ni matunda ya walimu. Walimu, pongezeni sana, umefanya kazi kubwa sana ambayo hii yatakana kila mzazi atoe shukurani kubwa sana kwa mwalimu aliyomsomesha mtoto wake.
Mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Hamisi, ambaye ndiye aliyeandaa hafla hiyo, amesema utoaji wa zawadi hizo ni sehemu ya kutoa hamasa kwa wanafunzi kufanya vizuri kwenye masomo yao.
Kwamba moja katika hamasa kubwa tuliifanya, tulisema kwamba wanafunzi wetu watakaofanya vizuri katika jimbo letu tutakuwa tukiwazawadia, aidha tukiwa nacho aidha tusipokuwa nacho, Tulisema tutafuta jitihada mbalimbali tuweze kufanikisha shughuli kama hizi. Kwa hiyo shughuli hii ambayo ya leo, nataka nikwambie mgeni rasmi, ni mwendelezo wa ahadi ambazo tuliziweka ama niliziweka mimi na wenzangu katika jimbo hili la Micheweni.
Kuna shughuli kama hizi ambazo kwamba pia zitaendelea kuweza kuwahamasisha wazazi na wanafunzi na jamii kwa ujumla kuona kwamba na sisi katika jamii zetu kuna taaluma mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzisoma, na mwanzo wake au uhamasishaji wake ndio kama huu.
Mweupe tena mzuri sana, lakini mwisho wake unakuwa wafuia. Nafasi ndio ipata ya mchipuo, na waomba tuendelee na pale 12, basi mwezeni hivi mliofanya. Walimu wenu wana juhudi iliyo kubwa, wazazi wenu wana juhudi iliyo kubwa. Bila elimu hakuna ambacho kwa kitaendelea.
Jumla wanafunzi 142 kutoka skuli za msingi katika jimbo la Micheweni wamefaulu kuendelea na masomo kidato cha kwanza katika skuli mbalimbali, ambapo kati yao 69 ni wanawake na wanaume ni 73. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante Masanja Mabula. Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wananchi wa Bumbwini na vijiji jirani vya mkoa wa Kaskazini Unguja kujiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka huu na kuhakikisha CCM inashinda ili iendelee kusimamia serikali na kuwaletea maendeleo wananchi. Chama cha Mapinduzi kimesema katika maandalizi hayo ni kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili kupata uhalali wa wapiga kura katika uchaguzi huo.
Ombi hilo kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja limetolewa na naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa anayefanyia kazi zake Zanzibar, Ali Isa Ali, wakati akizungumza na wavuvi wa kijiji cha Pwani Mchangani, eneo la Manga Pwani.
Jambo la kwanza, maendeleo yaliyopo ni amani yetu, lakini hata hapa pana maendeleo. Bumbwini hapakuwa hivi, ni Bumbwini. Mangapwani hapakuwa hivi, Kaskazini Unguja haikuwa hivi, haikufikia hatua hii. Leo mnatoka barabara kuu mnakuja hapa kwa muda mfupi. Miundombinu imeratibiwa vizuri na serikali yenu, na sasa mnafanya shughuli zenu kwa amani.
Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi anawahimiza wananchi kuhamasishana kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Na waomba sana ndugu zangu wavuvi mliopo hapa na wenzenu ambao kwa hawapo, ambao hawajakwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, tarehe 1 mwezi wa pili linaanzishwa daftari la wapiga kura mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakimaliza Pemba watakuja hapa na mtapata ratiba zake. Na waomba sana msipuuze.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kaskazini anasema hali ya siasa mkoani humo ni ya kuridhisha.
Ya mahorofa katika mkoa huu, jambo ambalo kwa hakuna. Mfano hai nenda Tumbatu, Bumbwini, halikadhalika Mkokotoni, na sasa tunaendelea pia maeneo ya Gamba. Ukaja masuala ya afya, tuna afya wilaya mbili, ya Kivunga imeongezwa na sasa hivi tunapanga tupu, kila wilaya inayo. Katika Zanzibar wilaya zote 11 ina hospitali za afya.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wanasema wanaridhishwa na kazi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ya afya na elimu katika mkoa huo.
Wananchi tusidharau suala la upigaji wa kura, kwa sababu hii kura ndio hiyo itakayotuwezesha kuweza kuwachagua viongozi waliokuwa imara na madhubuti, ili waweze kutusaidia sisi wananchi wa chini tuweze kupeleka malalamiko yetu, wao wayafikishe juu kwa viongozi wakubwa.
Nitaenda nyumba kwa nyumba ili niwaambie wananchi wangu ili wafahamu kuhusu kwamba kuandikisha kwenye buku la kupiga kura.
Ziara hii ni katika kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la mpiga kura. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Huko mkoani Iringa, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa kimefanya matembezi ya kuunga mkono uamuzi wa mkutano mkuu wa chama hicho wa kumpitisha mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu Wa mwaka huu. Matembezi hayo yaliyohudhuriwa na mamia wanachama wa chama hicho na wananchi wa Iringa mjini kwa ujumla katika mitaa mbalimbali ya mjini hapo na kuishia ofisi za CCM mkoa wa Iringa.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha matembezi hayo ya kilomita zisizopungua 5, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasini ametumia wasaa huo kuelezea uungwaji mkono huo, lakini pia ameeleza mambo makubwa ya kimkakati yaliyofanywa, hususan miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na CCM.
Lakini ninyi mnajua yamefanyika mambo makubwa kwenye mkoa wetu wa Iringa katika utekelezaji wa ilani ya CCM, masuala ambayo yatafungua shughuli za kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Iringa na pia kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, hatukufanya makosa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Comrade Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande mwingine, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amewataka wana CCM na wana Iringa kwa ujumla kuweka mguu sawa na kukunja shati kuingia kazini kutafuta kura za CCM kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kutoka mkoani Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Ya wananchi 500 kutoka katika mikoa mbalimbali nchini ambao ni wajasiriamali wamepatiwa vifaa mbalimbali vya ujasiriamali pamoja na mitaji kwa ajili ya kujishughulisha na biashara za uzalishaji mali. Tupate taarifa zaidi.
Misaada hiyo imetolewa na taasisi ya kimataifa ya One Nation kwa kushirikiana na taasisi ya Abdul Aid na kusimamiwa na kurugenzi ya dawa na tabligh ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Vyote hivi tumeweza kukusanya almost 100,000 pounds ambayo ni sawasawa na milioni 300 ya Tanzania. Alhamdulillah, leo Watanzania wengi sana kutoka maeneo mbalimbali nchini, sio manake Dar es Salaam, nchi nzima tumeweza kukusanya watu ambao wako tayari kufanya kazi, wanapewa hivyo vifaa ili waende kufanya kazi na waweze kubadilisha maisha yao.
Also, we'd like to thank the people of Tanzania, the government of Tanzania, to give this opportunity via Arif Bhai to do this aid work. Alhamdulillah, we're here to help our brothers and sisters in Tanzania so they can earn their own money, inshallah, and they can feed their family. They can give this aid to the locals and the money, they can give it to the poor people, inshallah.
Misaada hiyo ya vitendea kazi ni pamoja na vyarahani, mafriza kwa ajili ya kuuzia vinywaji baridi, mashine za kutengeneza miwa, majiko makubwa ya gesi pamoja na vyakula ambavyo pia vimetolewa kwa wananchi wote waliopatiwa vifaa hivyo.
Shukurani kwa kuwa nimepata cherehani inaweza kuniendesha na familia yangu kutokana na mfumo wa maisha. Ukiangalia hali ya ukata jinsi ilivyo. Kwa hiyo naomba na waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa kidogo nina kipindi kimoja kigumu kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu na hawa watu waliowasaidia wazidi kuteza kutusaidia na wao wazidi Mwenyezi Mungu kuwakunjulia.
Wakati huo huo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema Mufti wa Pakistan anatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam Januari 26 mwaka huu kwa ziara rasmi ya Mufti wa Tanzania na kuwataka Waislamu kuhudhuria makongamano yatakayoendeshwa na mufti huyo katika msikiti wa Kinondoni.
Kwa hiyo kwa niaba ya Mufti wa Tanzania napenda kuwaeleza viongozi wote wa taasisi za kidini, dini ya Kiislamu nchini Tanzania waweze kuhudhuria hapa BAKWATA makao makuu, ukumbi wa Muhammad wa Sita.
Kurugenzi ya Dawa na Tabligh, ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tumefanya utaratibu wa kuwapatia vyakula watu wote leo, mashallah. Wamechukua chakula, lakini vile vile tumewapa mwaliko kwamba kuna Mufti na Sheikh Mkuu wa Pakistan, lakini vile vile ni mufti wa kimataifa, mashallah, mwanachuoni mkubwa sana, atakuja katika nchi yetu.
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.
Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala UWT umekutana na kujadili mambo mbalimbali yakiwemo ya kuendelea kuelezea mafanikio na utekelezaji wa miradi mbalimbali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuhakikisha CCM inaibuka na ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza katika baraza maalum la UWT wilaya Ilala, mwenyekiti wa UWT wilaya Ilala Neema Kiusa amesema UWT Ilala imejipanga vilivyo kuhakikisha inatangaza mazuri yote yanayoendelea kufanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili chama hicho kiendelee kushika dola.
Hivyo basi kwetu sisi kama wanawake imekuwa ni fursa kubwa sana, kwani kuanzia Tanzania ipate uhuru zaidi ya miaka 60 na hatujawahi kupata rais wa kuchaguliwa kwa kupigwa kura mwanamke. Kwa hiyo Mama Samia, popote ulipo, isikie sauti kutoka wilaya ya Ilala, tunakupenda na tutakuunga mkono 100% kwani makubwa uliyofanya katika nchi yaelezeke, hususan wilaya yetu ya Ilala. Lakini tukushukuru kwa kuturudishia mikopo ile ya akina mama 10%, ambapo 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu.
Katibu wa CCM wilaya Ilala Chifu Sylvester Yaredi akizungumza katika kikao hicho amesema miongoni mwa jumuiya za Chama cha Mapinduzi zenye jeshi kubwa ni jumuiya ya wanawake ambao wakijipanga vizuri wanaweza kuleta ushindi mkubwa wa CCM dhidi ya vyama vingine.
Lakini pia kupitia kikao cha leo tumeweza kuweka mikakati na utaratibu wa kujipanga kama jumuiya ya UWT kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana zoezi la uandikishaji na uchaguzi mkuu 2025. Kiuhalisia na kiujumla, nimechokipata kutoka jumuiya ya UWT wilaya ya Ilala ni mwamko mkubwa wa wanawake walionao kuhusiana na uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana urais, madiwani na wabunge. Na ukizingatia mgombea wa urais ni mwanamke mwenzao Dr. Samia Suluhu Hassan, wana ari, wana morali kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi huu kikamilifu.
Tunayo ahadi ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa juzi na mkutano mkuu kuwa mgombea wa urais mwaka huu 2025. Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha Mheshimiwa Rais anapata kula nyingi sana za wanawake kutoka wilaya hii ya Ilala.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO limeanza utekelezaji wa mpango mkakati wa kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wadogo mkoani Arusha zimepata alama ya uthibitisho wa ubora kutoka shirika la viwango Tanzania TBS ili kupata soko la uhakika na kulinda mlaji. Tupate taarifa zaidi.
Utekelezaji wa mpango mkakati huo unaanza kwa mafunzo yanayokusanya vijana zaidi ya 30, ambapo meneja wa SIDO mkoani Arusha, Jafari Donge, anasisitiza hatua hiyo itapunguza uwepo wa bidhaa ambazo hazina ubora mitaani na pia kulinda afya za walaji.
Sababu sasa hivi wateja wengi sokoni wako makini sana na afya zao, na ushindani ulioko sokoni, na kutokana na kwamba bidhaa nyingi zinapendwa, kwa hiyo watu wengi sana wanatengeneza bidhaa, lakini kwa kupitia SIDO basi tunahakikisha wanasoma, wanapata alama ya ubora na wanaweza kuyafikia masoko makubwa, supermarket na hata kwenda nchi za nje. Bidhaa nyingi zilizoko mtaani hazina ubora, lakini hii inasababishwa na wanaoamua kufanya biashara hizi bila kupata mafunzo.
Kwa upande wa wadau wa masuala ya biashara na ujasiriamali mkoani Arusha, wanaeleza mpango huo utawasaidia kuaminika zaidi na kuongeza wigo wa soko la bidhaa zao, huku wakishauri suala la ubora wa bidhaa liingizwe kwenye mitaala ya elimu.
Kwa hiyo ningeshauri hata kwenye sekta ya elimu, hata waziri wa elimu, hii upande wa maarifa wajaribu kuitupia jicho zaidi, ikiwezekana iwekwe hata kwenye mitaala ya elimu, kwa sababu naamini watoto wetu, ndugu zetu wanahitaji kupata elimu hii ambayo ni muhimu sana katika maisha ya sasa. Tukiangalia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana insist sana kwenye uchumi wa viwanda.
Kwa mfano kama mimi ambaye nimemaliza chuo, nimekaa nyumbani, nimekaa tu sina kazi yoyote. Kwa hiyo itanisaidia kwenda kujiajiri. Naweza nikaanzisha kiwanda changu kidogo kuliko kukaa nyumbani. Itanisaidia tu mambo mengi.
Wajasiriamali ambao tayari wamenufaika mkoani Arusha Kupitia mpango huo wameeleza ushuhuda wao wa umuhimu wa bidhaa kuthibitishwa ubora wake.
Nimeweza kutengeneza bidhaa hii ambayo ni lishe, ambayo ni inaenda kusaidia watu kupata mlo kamili, inajumuisha na ile milo ambayo wanakula kila siku, wakichanganya na hii bidhaa ambayo nimeitengeneza kutokana na superfoods ambayo ni vitu asilia kama mlonge, mwani, spirulina na vingine, vimeweza kusaidia mtu kupata lishe kamili.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus Makunga. Chama kikuu cha ushirika cha Chunya kinachosimamia zao la tumbaku na mazao ya chakula CHUTCO limeendelea kusimamia msingi wa 7 wa ushirika unaotaka kutoa misaada katika sehemu yake ya mapato ya ndani ili kuleta maendeleo kwa jamii. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Rosi Chapewa.
Chama kikuu cha ushirika cha Chunya yani CHUTCO kinasimamia vyama 40 vya ushirika katika mikoa ya Mbeya na Songwe, hususan zao la tumbaku na mazao ya chakula. Na chama hiki kimeendelea kuisaidia jamii katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na elimu. Na katika kipindi hiki shule ya sekondari Gua katika wilaya ya Songwe imenufaika.
Ushirika katika msingi wake wa 7 duniani ni kuijali jamii. Hivyo CHUTCO Limited ikiwa ni miongoni mwa vyama vya ushirika nchini na duniani imeona itumie msingi huu kutoa mchango wake wa madawati katika shule ya sekondari ya Gua, ikiwa ni moja ya njia ya kuigusa jamii kwenye nyanja ya elimu. Kwa kuzingatia msingi huo, chama kikuu kimekuwa na utaratibu wa kurudisha fadhila kwa jamii.
Katibu tawala wa wilaya ya Songwe mkoani Songwe Godfrey Kawacha amepokea msaada wa madawati akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Solomon Itunda.
Tunashukuru kwa madawati, ila safari ijayo kama mnaweza kutusaidia, wanafunzi hao wana mazoezi mengi. Haya mazoezi yanahitaji kuyarudufu kusudi wanafunzi waweze wakafanya mazoezi hayo. Kwa hiyo wangeweza kupata fotokopia, ingewasaidia zaidi kupandisha elimu. Sio hili hatushukuru, tunashukuru sana, lakini kwa wakati mwingine tungependa wangeweza kupata fotokopia.
Kimsingi tumefarajika sana, tumeona kana kwamba chama kikuu kinatuthamini. Mimi ni washukuru kule kwenye shule ya sekondari ya Gua, mapungufu tulionayo pale yalikuwa ni madawati, lakini kutokana na madawati yaliyokuja 25 yameshatuvuta kwa kiasi kikubwa. Wito wangu na rai yangu, nilikuwa naomba msimu ujao kama Mungu atatujalia tukiwa tuko salama na watu wakivuna salama, basi watu waangalie kwenye tendo lingine la kupata kompyuta.
Kutoka wilaya ya Songwe mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Wafanyabiashara na wadau mbalimbali mjini Tabora wametoa maoni yao mbele ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, huku ikisisitiza wapo tayari kuendelea kulipa kodi kwa kuwa wanafahamu umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Pendo Salo anayo taarifa kamili.
Wafanyabiashara hao wamepaza sauti zao mbele ya mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Maimuna Tarish, ambaye ameambatana na wajumbe wa tume. Wamepokea maoni ya wadau wa kodi huku wakieleza nia yao ya kuendelea kulipa kodi zaidi, wakihitaji maboresho yafanyike hususan kwa kodi zinazotozwa na halmashauri na zile za serikali kuu.
Kuna variation kubwa sana kwa maana ya kwamba gap ama nafasi iliyopo katika makadirio ni kubwa. Ni mashahidi kwamba tunaanza kwenye 100,000, tukitoka kwenye 100,000 kadirio linalofuata ni biashara ambazo zinakadiriwa 250,000 na kuendelea. Kwa hiyo mtaona kuna gap kubwa kutoka 100,000 kwenda 250,000. Kuna tofauti ya 150,000 hapo. Sasa hii kwetu inakuwa ni changamoto, lakini imeendelea sana kuwapa hofu watu wengi sana na kuendelea kuogopa makadirio haya.
Mfumo huu wafanyabiashara wakubwa wanafahamika, kiwe ni kiwango kinachojulikana, kama ni kwa mwaka au miaka miwili au miaka mitano, kwamba level hii wanatakiwa walipe kodi hii.
Na kwa sababu ukiangalia mfumo wa kodi ulivyo, yani mara nyingi unaweza ukalipa kodi kidogo au kodi nyingi, wakati mwingine kutegemea na afisa naye kutoza.
Viongozi hao wa tume wanasema lengo ni kutazama mbele nini kifanyike ili maboresho haya yawe chachu katika kuwawezesha wafanyabiashara Kuwa na utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari.
Utafute ule ushahidi utuletee ili tuweze kuufanyia kazi. Hilo ni moja, kero na malalamiko yaliyopita. Sasa muhimu ni kutazama mbele. Je, tufanye nini?
Wawekezaji wanasema hawana shida ya kulipa kodi na wangependa kulipa kodi kwa sababu wanaelewa kwamba kodi ndio msingi wa mapato ya nchi na ndio inayowezesha nchi kuweza kujitegemea. Kwa hiyo hawana shida, ila wanachotaka ni mfumo tu uboreshwe, uwe rafiki, kuondoa urasimu. Na bahati nzuri wamekuwa wanatoa wenyewe mapendekezo ya namna gani nini kifanyike. Wanavyozungumzia swala la utitiri wa kodi, wanasema nini kifanyike, kwamba kuna kodi zinatozwa na mamlaka mbalimbali, mamlaka za serikali za mitaa, TRA, lakini pia mamlaka kama kina zimamoto, NEMC na kadhalika. Wanasema basi labda zingetafutiwa utaratibu zikalipwa zote mahala pamoja.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Na sasa tugeukie upande wa michezo na burudani, ambapo serikali imeeleza umuhimu wa nchi kuwa na wataalamu wa miundombinu ya michezo ili kuongeza ufanisi wakati wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya michezo kutokana na mabadiliko makubwa ya sekta hiyo duniani na kuelekea mashindano ya CHAN na AFCON 2027 ambayo Tanzania ndiyo mwenyeji. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Boniface Tamba wakati wa kufunga kwa kozi ya miundombinu ya michezo iliyoandaliwa na Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya iliyofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa nchi kutokana na uhitaji mkubwa wa wataalamu hao.
Wizara sasa hivi imefanya investment kubwa sana. Niwaambie tu ndugu zangu, kama nilivyosema Mheshimiwa Rais katufungulia goli, ni kweli. Imagine mabadiliko makubwa yanayokwenda kufanya kwenye miundombinu ya michezo. Hiyo kama tunaenda kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya miundombinu, lazima tuwe na wataalamu wa kutosha wa kuweza kuvisimamia. Tena wataalamu wenye sifa na uwezo, sio tu kwamba umepitia tu kozi.
Kwamba tunapotoa kozi inakuwa ni matokeo ya tathmini ambayo tumeifanya kwenye maendeleo ya michezo Tanzania, kuangalia zile changamoto zetu ambazo zinazotuhusu ni zipi.
Kwa upande wa washiriki wa kozi hiyo wameeleza umuhimu wake, huku wakiahidi kwenda kuleta maendeleo kupitia utaalamu wao katika sekta ya miundombinu michezoni, kutokana na msingi wa kwanza wa mchezo wowote ni miundombinu ya kuchezea.
Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo vingi tulikuwa pia hatuvijui kama sisi wataalamu wa michezo, kwa sababu tulipotoka kule mikoani kwetu tuna viwanja ambavyo ni loko ukikompea na uwanja huu mkubwa wa Benjamin Mkapa Stadium.
Tuna ile kuangalia wachezaji kwenye ngazi ambazo ni za juu, wameshafika kwenye level ya kitaifa au kimataifa, lakini huku chini ndiko msingi mkubwa ambako tunapaswa kusimamia kuhakikisha kwamba tunazalisha na tunapata wachezaji ambao wanatumia miundombinu mizuri katika level ya chini.
Nimeondoka hapa masikio na macho yamefunguka katika kuona kwamba namna gani tunaweza nikatumia maarifa haya niliyoyapata ili kusaidia hata hizi timu za mpira wa miguu wanawake ambazo ndo zinachipukia.
Kutoka Dar es Salaam, Yakini Mwakatobe, Channel 10 Michezo.
Asante Yakini Mwakatobe kwa habari hiyo ya michezo na burudani ambayo pia imeweza kuhitimisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Asante, naendelea kubaki nasi.